Yule mtoto mimi nampenda, sijalazimishwa na mtu kumpenda Lola.
Wengine wanahisi unampenda Lola kumlazi kulani ya Whozu.
Mtu fulani eti kwamba just because nataka kumridhisha Chibaba ndo nimpende. No, of course mi kwanza watu wanajua kwamba mi napenda watoto apart from everything, nawapendaga watoto from the heart. Sio Lola ni mtoto wa kwanza mimi kumpenda. Kwa ni the fact that mimi napenda watoto na ndio maana imekuwa iko very easy pia kumpenda Lola, and that is not pretense, kwa sababu wanasemaga kwamba watoto pia wanajua. Mtoto hawezi ukawa unamuonesha mapenzi ya kinafiki akawa na yeye anakupenda. Wale ni malaika waga wana tend kujua kwamba huyu ni yuko true au huyu hayuko true. Yule Lola pia ananipenda sana. Yani in short tunapendana. Kwa hiyo na tutaendelea kupendana na hatuwezi kuacha kupendana. Yule mtoto hata akiambiwa ni aache kunipenda, mimi hawezi kuacha. Yani atanipenda, ni hawezi kuji pretend. So that is true love na iko pale, na mimi nitampenda Lola hata kama kesho kesho kutwa labda nisipokuwa na babake, nitaendelea kumpenda Lola. Watu wasije wakahisi kwamba nampenda Lola just because niko na Whozu. No, hata kama kesho kesho kutwa Mwenyezi Mungu hajabariki, sio kitu ambacho nakipenda au nakitaka, lakini ikitokea maybe hata siko na Chibaba, mimi yule mtoto lazima nitampenda. Sio kwamba itatokea, wasije wakahisi kwamba nataka itokee, no, sitaki itokee, lakini I love her, I love her from the heart and I will always love her, always. Hivyo.
Kuhusiana na ukaribu wako wewe pamoja na Tunda ambaye ndio mama mzazi wa Lola, pengine alishawahi kukwambia chochote kuhusiana na wewe kuwa karibu na mtoto wake?
Sasa hayo usinchimbe, usinchimbe kakaangu.
Au alishawahi kukuambia bana, mimi sipendi, yani nataka kuona lakini sio kihivyo yani? Kuna muda watu wanahisi kwamba mbona Wema anampenda sana mtoto kuliko hata mama, yani ukaribu, michezo ile kama vile.
Sijui, I don't know, that is something that labda watu wanaona, lakini that's not up to me to judge. Mimi I'm just doing my part and I'll do my part regardless mamake anataka nini. Sio, unanielewa? At the end of the day, as long as babake hajasema hivyo, basi yule ni mzazi na huyu ni mzazi, hivyo kila mtu ana haki yake. Kwa hiyo mimi siwezi, yani ndio maana nimekuambia hivi, siwezi acha kumpenda yule mtoto hata kama leo hii maybe itokee ndivyo sivyo, lakini I'll always love her because